Rais Dr. John Magufuli ametoa onyo kwa majiji ambayo hayakusanyi mapato ipasavyo na kwamba atayashusha hadhi baadhi ya majiji ambayo hayatafikia viwango vya ukusanyaji wa mapato yanayotarajiwa. Rais amesema hayo mara baada ya kuwaapisha wateule wake katika nafasi mbalimbali, ambapo pia akasisitiza fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi zipelekwe kwenye miradi husika kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya wananchi na ukusanyaji wa mapato.
Kila mmoja akatimize wajibu wake. Sitaki kutoa mifano ya kila mkoa yaliyofanyika, mtakwenda kuyaona huko. Kafanyeni kazi. Lakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais, kashirikianeni. Unakuta RC hawaongei na rasi, unakuta DC haongei na dasi, haongei na hizi kazi is too temporary.
Nao viongozi wa dini ambao walihudhuria katika shughuli ya uapisho wakapata fursa kuweza kuzungumza machache.
Unasema albara tadullu ala albair, yani choo cha ngamia kinafahamisha kwamba ngamia kapita. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa ni alama kubwa ya kuonyesha kwamba hapa Magufuli kapita.
Mimi naamini kwamba kila kiongozi sifa moja ambayo anatakiwa awe nayo ni kuwa na uwezo. Maana pasipo uwezo huwezi kuongoza. Lakini naamini pia kwamba uwezo lazima ujengwe katika nguzo zifuatazo. Kwanza, nguzo ya kuwa mkweli. Maana uwezo mimi kwa upande wangu naona kama ni neutral. Uwezo unaweza ukaenda kushoto au unaweza kwenda kulia, ni neutral. Sasa lazima usimame katika nguzo ya kuwa mkweli.
Mtakeni Mungu na nguvu zake. Pamoja na kumcha Mungu, lakini mtamani Mungu awasaidie katika kuwaongoza. Na jambo la pili, kwa sababu mnaiongoza jamii yenye imani na hulka mbalimbali, sisi kama viongozi wa dini katika maeneo yote ambayo mnayaongoza, wapo viongozi ambao watakuwa msaada pia kwenu.
Kwa upande wake, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi walioapishwa kusimamia kiapo walichopata hii leo katika utekelezaji wa shughuli zao mbalimbali za maendeleo, kwani hali ile alichokiona wakati wa ziara yake iliyomalizika hivi karibuni si nzuri.
Kiapo mlichokiapa, nilikuwa nasikiliza neno kwa neno, na tumetoka ziara huko mikoani. Mengine yaliyoapwa hapa siyo yanayofanyika huko mikoani. Kwa hiyo wenyewe wapya tunaomba mkienda msimame na kiapo mlichoapa. Kubwa nalotaka kuongeza pia baada ya yote aliyosema Waziri Mkuu ni uhusiano wenu katika nafasi zenu mbalimbali, lakini na chama tunachotekeleza ilani yetu ya uchaguzi. Tumetoka huko tumeshuhudia kwengine wako vizuri, kwengine wanavutana, kwengine mkubwa nani, pengine chama kimesema serikali ondoa hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niwaombe sana au niwatake kwamba mnapokwenda huko muweze kufanya kazi sambamba na chama chenye ilani mnayokwenda kuitekeleza.